Hana simu wala nini. Hiyo tuachie mwenyewe tuachie.
Haya, twende kazi.
Ila
Hapa rekodi
nashukuru.
nani nipigie baadaye. Nipigie baadaye.
Kwa majina naitwa Abdul Omar Nondo.
Nipigie baadaye.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kwa sababu leo tena yeye ndo kafanya mpaka sasa hivi mimi niko hapa. Nashukuru ndugu zangu kwa muda wote ambao walikuwa wakishughulikia kufahamu niko wapi na naendelea vipi. Nashukuru pia taasisi za haki ya binadamu, Tanzania Human Rights Defender Coalition na Legal Human Rights Centers. Nashukuru sana kwa sababu pia wenyewe wamekuwa wakipambana kujua kipi gani kinachoendelea kuhusu mimi. Nimepata hizo taarifa ingawa nilikuwa huko ndani. Pia nashukuru taasisi yetu ya Mtandao wa Wanafunzi Tanzania kwa sababu pia na wenyewe viongozi wenzangu wamekuwa wakishughulikia kujua kwamba mimi niko wapi na naendeleaje huko. Pia nashukuru Watanzania wote, Tanzania nzima, walioko ndani ya Tanzania, hata wale walioko nje ya Tanzania, kwa sababu pia na wenyewe wamekuwa nimepata taarifa, walikuwa wakitaka kufahamu mimi niko wapi, naendeleaje, niko sehemu gani, niko sehemu salama au vipi. Pia nawashukuru pia waandishi wa habari kwa taarifa ambazo nilipewa ni kwamba na wenyewe pia walikuwa wanafuatilia sana kuhusu mimi. Nashukuru sana. Kwa mjumla siwezi nikazungumza zaidi kwa sababu mentally mimi sipo vizuri, kwa sababu sipo vizuri mentally, yani sijapata muda wa kutulia kama ambavyo mnafahamu kwamba jana ndio nimepata dhamana. Nilikuwa katika mahabusu magereza ya Iringa huko siku kama tatu hivi. Pia nashukuru maafisa polisi gereza la Iringa, muda ambao nilikuwa nakaa kusubiria dhamana walikuwa naishi na mimi vizuri kuhakikisha kwamba naenda kujua hatima yangu ya dhamana Iringa. Nashukuru sana. So kwa muda ambao nilikuwa hapa pia nashukuru mawakili wangu Jebra Kambole, nashukuru sana kwa sababu yeye ndo alipambana kunifuata huko kushirikiana na Tanzania Human Rights Defender Coalitions, Mr. Ole Ngurumo, namshukuru sana, Mungu ambariki. Onesmo, Mr. Onesmo Ngurumo, namshukuru, Mungu ambariki sana. Wakanifuata huko Iringa kupambana ili niweze kupata dhamana na Mr. Charles Luoga wa Iringa. Nawashukuru pia wadhamini wangu wa Iringa kwa sababu Iringa mimi sina ndugu, na masharti ya dhamana yangu ilikuwa lazima wapatikane mtu ambaye ni dhamana ya bonda milioni 5, lakini awe mkazi wa Iringa, awe tena mfanyakazi wa Iringa, mfanyakazi wa serikali. Walijitokeza watu ambao mimi kiukweli waliguswa na swala langu, wakaja kwa ushirikiano, wakanitolea dhamana. Mimi pia nawashukuru sana sana sana. Siwezi nikazungumza zaidi ya yote. Mimi napenda kutoa shukrani kwa wote juu ya hili swala lililotokea. Sijakaa vizuri zaidi kutulia, kwa hiyo siwezi nikazungumza zaidi ya haya ambayo nimeyazungumza hapa sasa hivi. Yes, nashukuru sana, Mungu awabariki.
Kuna kitu chochote kinakuuma mbali na kitu kama hicho tangu uliposhikiliwa?
Hapana.
Sasa labda msingi tuwe conclude Bwana Nondo, waambie kwamba mwambie kwa sababu nitahitaji kama siku nyingine za
Kwamba utazungumza wakati mwingine.
Yeah, kwa sababu mimi sijakaa vizuri.
kuangalia kiafya, alafu nitakuja.
Unaona, kwa hiyo kuja hapa kwanza kuzungumza kwanza ilikuwa 1, 2, 3, nikachukuliwa nikapelekwa hivi hivi hivi. Mentally sipo vizuri kuanza kuzungumzia hivyo. Lakini Mungu akijalia nitakapopumzika vizuri nikatulia, nadhani tutawasiliana, nitazungumza. Sasa hivi
Hilo la waraka.
Barua ya chuo umeshaipata?
Barua ya chuo Nondo.
Kuna ishu ya barua ya chuo kwamba ulipewa onyo mara mbili. Kwa hiyo sasa hivi ndo maana yani kisheria wameweza kukupa suspension kwamba mpaka kesi yako iishe. Hilo likoje?
Barua mimi naiona mtandaoni, nimeonyeshwa hapa, lakini mimi sina simu. Unaona, sina simu, sina chochote hapa. Niko hivi hivi, sina simu, sina mawasiliano yote. Kwa hiyo naona pita pita mtandaoni hapa, kuna mtu alikuwa ananionyesha hapa, nikawa naiona na nimepata taarifa, kuna mtu amepata taarifa hapa kwamba tayari ishathibitishwa huko chuo kwamba ni yenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kulisemea hili kwa sababu mimi bado sijapewa barua. Kwa hiyo ni hicho tu.
Huko nyuma ulishapewaga barua mbili za onyo.
Hiyo tuache, hebu tuache kwanza
Naomba niishie hapa tafadhali.
tuache hiyo. Nadhani sasa hiyo inatosha. Hiyo nadhani tutawaandalia taarifa kamili ya kujua kuhusu simu huko alipokuwa anazungushwa hizo siku.